Bila shaka kutoka hapa kwa niaba ya TV47 tunawatakia ndugu zetu Waislamu Ramadhan Karim wanapoelekea kusherekea mwezi huu wa Ramadhan. Kwingineko ni kwamba virusi vya korona vikiendelea kuwa kero nchini, serikali imedai kuwa kuna majaribio ya chanjo ya virusi hivyo kufanyika. Aidha, katibu mratibu katika Wizara ya Afya Abdi Aman ametangaza visa 16 zaidi na kufikisha idadi ya visa 336 vya korona nchini. Joash Onsare na maelezo zaidi.
Makali ya korona yanaendelea kusambaa nchini kwa kasi. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Abdi Aman amekana madai kwamba kuna majaribio ya kutafuta chanjo ya kutibu korona nchini.
As a government, we are not aware at all about the interest of this team to come and work with the government of Kenya in testing this vaccine. We are not aware. There are proper laid down procedures for engagement of this nature. Equally, there are proper laid down procedures, that rigorous procedures of review, ethical review, and approvals of any clinical trials whatsoever. And we have a very robust structure here under the Pharmacy and Poisons Board that is responsible for regulating and reviewing clinical trials.
Katika ripoti ya kila siku kwa taifa chini ya saa 24, visa 16 vipya vimeripotiwa na kufikisha jumla ya visa 336.
We have tested 946 samples across 12 counties. This brings to 16,738 the total number of tests conducted so far. From these latest tests, 16 persons have tested positive for COVID-19 disease. We therefore now have a total of 336 confirmed cases in the country.
Cha mno ni kuwa visa hivi 16 ni vya watu waliotolewa kutoka jamii mbalimbali na maafisa wa uchunguzi. Katika taarifa hiyo, Nairobi imerekodi visa 11 huku Mombasa ikirekodi visa 5.
11 Nairobi cases are spread between the following neighborhoods: Dandora 5, City Park 2, Eastleigh 1, Parklands 2, and Pipeline 1. Mombasa's 5 cases are in Kiembeni 1, Senti Kumi 1, Stadium 1, Msikiti Nuru 1, and Mulaloni 1.
Walio na matatizo ya kupumua, shinikizo la damu mwilini, ugonjwa wa kisukari na saratani wametakiwa kujikinga vilivyo na virusi vya korona kwa kufuata maagizo kutoka kwa Wizara ya Afya. Kufikia sasa watu 887 wako chini ya uangalizi kwenye karantini, huku watu 95 wakiwa wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na 14 wakiwa wamefariki kutokana na virusi vya korona. Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.